Refresh.
Mimi Mars on the other side amestep in kwenye Refresh. We know recently ametubless na EP yake ya The Road EP released on December 24 mwaka 2018. That was last year. Ina jumla ya ngoma 6. But what really inspired hii EP? Why The Road EP?
Kwa watu ambao wamekuwa wakinifuatilia au walikuwa wakisikiliza mziki wangu kuanzia nimeanza Sugar mpaka Kodo, nimekuwa nikiimba mambo ya mapenzi. So The Road ni kama safari ya mapenzi, kwa sababu EP imejaa nyimbo za mapenzi, lakini tofauti tofauti, za kupenda, za hasira, za furaha na kadhalika. Kwa hiyo ni safari ya mapenzi, ndio maana nikaamua niite The Road, maanake naamini kila mmoja ni safari ambayo anaipitia, ameipitia, anaendelea kupitia.
Na kwenye EP yako kuna kolabo mbili, one with Nikki wa Pili, nyingine na Kagwe Mungai kutoka Kenya. Wote hawa ni wasanii wa kiume. Lakini licha ya hivyo, kolabo nyingi sana na female artist wenzako hatuzioni. Unahisi kwa nini inakuwa ngumu sana kwa wasanii wa kike kushirikiana kwenye kazi?
Purpose yangu kubwa ilikuwa ni kuanza kwanza na wanaume, and then kwa sababu featuring za wanawake nataka kufanya differently kwenye kitu kingine tofauti kabisa, ambao sasa hivi kila mtu yuko busy na mambo yake. Kama mwaka huu wasanii wa kike wamekuwa busy sana, wamekuwa wakifanya vizuri, kwa hiyo muda kidogo kila mtu alikuwa anakosa. So ndio maana nikaweza kufocus na wanaume because wanaume wako flexible kidogo, unajua kuja studio kuliko wasichana. Wasichana kuna vitu lazima ujiandae, sauti nini kadhalika, kama hauko fresh huwezi, na sometimes uko busy what not hivyo. But napenda sana kushirikiana na wanawake wenzangu. Nimeshaongea na Rosalie, nishaongea na Maua, nishaongea na Nandy, nishaongea na watu kibao wa dada warembo warembo wazuri, lakini kuna wengi kina Luludiva, lakini hizo ni project za mwaka huu labda mwishoni.
Na tumekuona pia Coke Studio. Talk about the experience uliopata since it was the first time, and probably kuna wasanii wowote nje ya Tanzania ambao umeshaongea nao or mpo katika process ya kufanya kazi pamoja.
Experience yangu na Coke Studio ilikuwa amazing. Sijui nisemaje. Nilifurahi sana. Nilipata kukutana na wasanii wengine kutoka Afrika ambao wanafanya vizuri na ni watu poa sana yani. Da. Kuna watu yani, unajua sisi wasanii wetu sometimes wanapendaga kuvimba, lakini kwenda sehemu yani humjui mtu afu yeye mwenyewe tayari ni msanii, alafu yani mna connect anakuwa yuko poa, ni kitu ambacho it's very rare kuona hapa nyumbani. So ilikuwa ni kitu kizuri na mtu ku open up, kuelezea safari yake, kuelezea challenges, yani mnaongea ile mna have conversation, ni kitu ambacho nilifurahi. Nimepata kukaa na wasanii wakubwa, wamenieleza vitu vingi tofauti. Kwa hiyo it was a good experience na nashukuru hata kwa sababu naamini Coke Studio itanisaidia hata kufika nje ya Africa.
Aha. Na hivi, aside from being an artist, plan za Mimi Mars kuolewa and start a family zimekaa vipi?
Mimi nilikuwa na plan by the time I'm 26 niwe tayari nimeshaolewa na familia, but that did not happen. So sijafunga huo ukurasa, ni ukurasa ambao bado uko wazi, lakini muda na wakati.